Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Ili tuendelee vizuri na ligi hii ili tufike tamati kwa usalama. Tuanze kwa amani, kubali matukio na tuombe sana tuwe wavumilivu ndani ya uwanja. Wachezaji tushike hizo sheria za soka na tuheshimu waamuzi wa mchezo. Vile vile waamuzi tufuate sheria 17 kama mnavyozisoma. Kwa hiyo tunaomba haki na kweli itendeke kwenye mchezo huu na kwenye ligi hii tunaomba hivyo hivyo. Kwa hiyo sitakuwa na mengi ya kuongea, nitamkaribisha vizuri wa michezo, labda tuwase mawili matatu, na baada ya hapo mdhamini wa ligi mwakilishi wa Shaban atasimama naye ili kuongea mawili matatu. Lakini tumshukuru sana Shabani kwa hichi anachokifanya kwa jamii ya wakimbizi. Mungu ambariki sana, Mungu amlinde, Mungu amtie nguvu kwa wakati mwingine. Tunatamani aendelee, asiishie hapa. Karibu Dezon.
Jamani, makofi sana kwa Dizon, makofi.
Nyarugusu oye!
Oye!
Afrem oye!
Oye!
Lakini niwe na maneno mawili matatu. La kwanza nizungumze na mashabiki na wanamemba ambao ndio wanaifanya shirikisho la soka Nyarugusu kuendelea kuwa salama. Mashabiki wetu kwa kiwango tunachofikia ni wasifu, kwa sababu tumefikia kiwango kizuri cha kushabikia mpira wa kambini, ila tusisababishe changamoto ndogo ndogo. Jana nilikuwa sehemu kwenye mchezo wa mpira, nikaona kitu cha ajabu ambacho sijawahi kuona. Shabiki anaingia uwanjani kwenda kumsakama refa wa mechi. Niombe, nikuombeni na niwasihi kwamba jambo kama hilo lisitokee kwenye ligi hii ya Shabani ambaye ameamua kujingamua ili afikishe ligi ya tatu, ligi daraja la tatu na ligi daraja la pili, angalau onyeshe vipaji vyetu kwa kiwango hicho. Nizungumze swala la pili kuhusiana waamuzi. Waamuzi wetu wamefikia kiwango kizuri, japo ni binadamu ambao hatutakosa kulaumu, lakini angalau wanajitahidi. Niombe ninyi ambao mmepewa dhamana ya kuzindua au kufungua hii pale, niwaombe mpate kuwa waaminifu, waadilifu kwenye sheria zile 17 na pia mpate kutenda haki.
Kwa mwisho niwe na neno la shukurani kwa ajili ya mdhamini ambaye ni ndugu yetu Shabani. Popote atakapoisikia sauti, kwa niaba ya uongozi wa jamii ya wakimbizi Nyarugusu, tunaendelea kupongeza wadhamini wote, tunaendelea kukupa heko na hongera kwa kile ambacho umeamua kukifanya kwa ajili ya jamii hii. Usiishie hapa tu, lakini fikiria wengine, fikiria wengine, tieni nguvu pamoja ili angalau ligi zetu zipate kuwa kwenye viwango ambavyo vitawafanya wengine watamani kuja kuchezea Nyarugusu. Kwa maneno hayo nimkaribishe mjumbe wa mdhamini awe na neno moja, mengine yafuate. Karibu.
Makofi jamani kwa Dizoni, lakini pia makofi ya kumkaribisha mjumbe ambaye ni mfadhili wa ligi hii ya Shabani Cup.
Ya michezo huyo.
Amani.
Sawa. Nimesimama hapa kama mjumbe wa mdhamini ambaye ni Shabani. Afu pia niwashukuru nyote ambao mmejitolea kuja kuungana nasi mahali hapa. Pia niwashukuru viongozi wote wa vilabu ambao mmekuja kuungana nasi kwenye ligi hii ya Shabani Cup. Alafu pia nisisahau kuwashukuru marefari pamoja na watu wote ambao tumekuja kuungana kwenye ligi hii. Mimi sina mengi ya kusema, bali tu ninawatakia mchezo wa amani na Mungu awe pamoja nanyi.
Makofi jamani, makofi kwa wingi. Makofi kwa mdhamini. Yes, na baada ya kuyasikia maneno machache kutoka kwa viongozi mbalimbali, sasa ni muda wa kuashiria kwamba game is a fair play, lakini pia ni salamu zile ambazo ni za kinafiki moyoni, unasalimia mwilini, lakini moyo unasema nitakushenyenta. Na hii leo ni siku ya kilele kama nilivyokuambia ya ufunguzi wa ligi hii ya Shabani Cup, ligi ambayo itazikutanisha timu hizi za Elo ya Kwanza Sports dhidi ya Mumbai City, moja kati ya michuano ambayo itakuwa ya kata na shoka kweli kweli uwanja huu wa Bunagana. Karibu sana kwa ajili ya kuhakikisha unakuwa karibu na sisi, lakini kama ni mara ya kwanza kabisa kuisikia, hii ni sauti ya asali na maziwa ya Captain El Milagroso Sango the Empire on the Fire, unaweza ukaniita Lopa Pay Bashirango, lakini pia baba mzazi, baba timu zikiitwa na wakufunzi, lakini pia Mumbai wao wanaambiwa kaeni tupige picha ya kumbukumbu. Inaweza ikawa mpaka ni mwisho, lakini hakuna anayetazamia hili. Nimekuambia vikosi ambavyo vimepata fursa ya kuanza kwenye ile 11 kwanza ya upande wa Mumbai City ni pamoja na Lubunga Hussein, yupo Byaunda Baraka, Hamisi Juma, Ayubu Vena, Sibaka huyu Pape kozi nambari 4, lakini pia Shalibi Simwa captain, Emmanuel Risasi Rameketian, Idi Kashindi, Dieudonné Aochi, Sahidi Ayubu Shimbe Malipo, na anasimama kwenye bao mrefu Nehemia Emedi Lazaro Jafari na Abedi. Lakini pia upande wa timu ya Elo ya Kwanza Sport ni pamoja na Emedi Kangeta, yupo Lufapi na Tanael Ake, Lomami Samuel, Ismail Zuberi, Ramos huyu Johnson Kashindi, Heri Celestin Mbondo Chikawa, Bilson Palasi huyu Jacob Charles, Benoit Juma ambaye ni captain, pamoja na Wilonja Wilo mzaliwa. Na kwenye bench anasimama Milk, yupo Abubakari, anasimama Kashindi Kilozo, lakini pia Laurent pamoja na Arnold. Na tayari viongozi wamewasili uwanjani kwa ajili ya kufungua rasmi ligi yetu hii mpya ambayo ni ya Shabani Cup. Timu mnaambiwa njooni hapa, njooni hapa, muda wa kufanya hivyo tayari umepita, na njoo hapa tulianzishe na show ianze kuchukua nafasi. Elo ya Kwanza Sport wakiwa na mchezaji ambaye ni mrefu kweli kweli kuliko wachezaji wote ligi daraja la pili na ligi daraja la tatu. Ni ingizo jipya huyu, Ingizo jipya kweli kweli ambaye anaenda kwa jina la Jacob Charles. Subiri tuone kama mwili alionao utaweza kumtetea, maana anasimama kama mshambuliaji wa kati baina ile ya center strike wa timu ya L1 Sport. Ukimwangalia kwa mbali, aidha ukiangalia uwanjani kwa mbali unaweza ukamuona yeye, lakini pia ukamuona na Ismail Zuberi ambaye amevalia uzi nambari 2, wote wakiwa ni maingizo mapya haya. Subiri wa golikipa wale wa kwanza ambaye ni Kangeta Emet kwa ajili ya Wafaransa wanasema kwa ajili ya kuselula ball. Anaanza Bezona, anampa Mfadhili, anacheza katikati pale, wow! Na ngoma iendelee. Refa anachukua mchezo, anasema tumekupa tayari tamana, na viongozi wanatoka tu polepole, wanasema kama ungenipa mwingine ungeona sasa ningefanya nini. Bizoni ambaye mwenye dhamana ya kuwa waziri huyu wa michezo, lakini pia mfadhili wa ligi kwa nafasi ya manager Shaban. Refari anamuuliza golikipa wa timu ya Mumbai City Hussein Lubunga, umekaaje kule golini? Lakini pia golikipa wa timu ya Elo ya kwanza Emedi Kangeta, na tayari Jacob Charles ameitwa uwanjani kwa ajili ya kuhakikisha mchezo unaanza kutimua vumbi majira ya hii saa 10 ya Afrika Mashariki. Hii ni kambi ya wakimbizi ya Wanyarugusu ambao wanapatikana kwenye kata ya Makere, lakini pia wilaya nzima ni ya Kasulu na mkoa wa Kigoma, Afrika Mashariki. Hii ni Tanzania na ukanda wa maziwa makuu. Charles Jacob anasimama uwanjani kwa ajili ya kuhakikisha anasubiri kipenga cha moto kilie show ya kibabe ianze kuchukua nafasi. Wanamwangalia Mumbai, tutamuweza kweli? Karibu sana na Isalamu alaikum, bismillah rahman rahim. Uwanja huu wa zone ya 14 Samba Lupaso, tunaanza kushuhudia soka biriani kutoka kwa The Blue Captain Fantastic Ibrahim Bacca anacheza katikati ya uwanja. Etienne Lamek jaribu kuficha mali, anaweka pembeni kule, jaribu kumtafuta uzi nambari 9 Die Aocha, anakimbiza kabumbu sasa lango ya timu ya LS Sports, ataka lango ya timu ya LS Sports. Jacob aingia kwenye box, ajua ndivyo sivyo, penalty! Wanapata penalty timu ya L ya kwanza Sports, hawaamini macho yao. Foul ya kwanza, subiri tuone, sio foul, sio penalty, ni penalty, itakuwa ni free kick, itakuwa ni nini? Tayari refa ananyoosha mkono, hatujui itakuwa ni free kick ile itakuwa ni penalty. Na tayari kuna mtu anaonyeshwa kadi ya njano ambaye ni uzi nambari ngapi? Uzi nambari 2, Ismail Zuberi, kijana ambaye nikimwona kwa mbali hivi namshuhudia kuwa kama beki wa kati, na tayari wanaitwa madaktari wa timu ya Mumbai, lakini pia anasimama aliyechezewa foul. Subiri tuone ni penalty ile itakuwa ni nini. Daktari toka nje tayari ameinuka na utakuwa ni mkwaju wa penalty. Ni penalty ya mapema wanapata timu ya Mumbai City, na tayari subiri tuone kati ya uzi nambari 10 ambaye ni Said Ayub na nani anamwachia tayari Said Ayub, uzi nambari 10 ya timu ya Mumbai City. Mkwaju wa penalty wa mapema, Mumbai City wamenufaika tayari. Angalia golikipa Emedi Kangeta anapata mawaidha, anapata elimu ya mwisho kutoka kwa refari Boni, anamwambia usiibe mbele, udakie ukiwa katikati tu. Alichezewa foul mchezaji wa Mumbai City ambaye ni Die Aochi, na tayari amejipanga Saidi Ayub kwa ajili ya kucheza mkwaju wa penalty, wakati Kangeta Emedi anamwangalia tayari, kipenga cha moto kinalia, anaweka goli kule! Mapema tu wanalambishwa, wanaambiwa turudi kati, ngoma imo. 1-0 kwa faida ya timu ya Mumbai City. Said Ayub anawarudisha kati timu ya Elo ya kwanza Sports. Faulu ya kwanza Wazibu tayari timu hii ya Elo ya Kwanza Sports hawaamini macho yao, mapema tu wamegusa watu wanne tu, na huyu wanne amejaribu kucheza pembeni. Celestin Mbondo, mali na spidi kweli kweli, mali imezama nje tayari na itakuwa ni ya kurusha kawaida timu ya Mumbai City. Wanaongoza na kocha ambaye ni kama Diego Simeone hivi, mbwembwe za hatari. Kwanza cheza ndivyo sivyo, anachezewa foul tayari, ambaye atuliza mpira. Mpira utakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Mumbai City. Heri Kashindi anasimama nyuma ya mpira, anacheza katikati kule, azuia hatari, aka jaribu kumkaanga Mbondo Celestin, cheza katikati kule, Zuberi, cheza ndivyo sivyo, anaokoa hatari. Yakobo, cheza ndivyo sivyo, Vamos Nathanael Ake weka boli katikati huku Kashin Ake tena Mbondo Celestin mzee wa spidi, mali imezama jetani, itakuwa ya kuuza kawaida ya timu ya Mumbai City. Anarusha katikati, anakataa Heri, fundi wa kabumbu, ondoka na mali ile, mekea Hayubu, jaribu kumtafuta Aoch, mali ndivyo sivyo, Benoit Heri weka katikati ya uwanja Jacobo, macha moja kwa moja Bills, cheza vizuri Baka fundi wa kabumbu, anagonga kofi kumtafuta Etienne Lamek, lakini mali imezama nje, itakuwa ni ya kuuza kawaida ya timu ya Elo ya Kwanza Sports. Cheza ndivyo sivyo, acheza foul tayari. Ocha itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Mumbai City. Wanamwachia tayari ambaye amecheza foul. Mchezaji uzi namba 2 kutoka timu ya Elo ya Kwanza Ismail Zuber anacheza katikati kule, wanapishana gari la mshahara. Celestin Mbondo anaondoka, no foul, refa anasema goal kick. Wanalalama wanasema ilikuwa ni foul, lakini kwa mpira ambao ulikuwa ni fair challenge. Baka anasimama nyuma ya mpira, Ayub Venus anaanza katikati kule, wanapishana wote na gari la mshahara, fundi wa kabumbu Saidi Ayub Zuberi Ismail anamwaga maji katikati kule, anaitikia hatari Baka Awilo, cheza katikati ya uwanja Bills, mwaga maji katikati huku, acheza boli vizuri Babak, cheza na Nathanael Ake, cheza ndivyo sivyo, anayo mali Lubunga Hussein, anaanzia moja kwa moja BC Mashalin, Captain Fantastic, relax na mpira, anamwaga maji mbele huku anakataa tayari wachezaji Kashindi Heri, fundi wa kabumbu Shimbe Maripo anapoteza Bills. Celestin Mbondo, Bills tena kwenye njia za kupita, anakutana na Angongo. Shimbe Maripo weka boli katikati, jaribu kukimbia na ball. Said Ayubu fundi wa kabumbu, mzee wa left foot anaodanganya vizuri, anakutana na Kashindi Heri, apoteza mali ile, cheza katikati pale Shimbe Maripo, baba mzazi, baba jaribu kudive na kabumbu, hatari kwa lango wa timu ya Elo ya Kwanza Sport, mwaga maji katikati kule, hatari, weka goli kule, anaandika bao la pili Lameck Etienne, ni fundi Saidi Ayubu Shalabek Etienne, bao la pili, the fastest goal to happen. Magoli mawili ambayo ni haraka kweli kweli. Mzee wa left foot anamwagia tu. Bao la pili wanaandika Mumbai City. Bao la pili wanaandika Mumbai City. Amemaliza vizuri fundi wa kabumbu, na tayari wanahaha tu Elo ya Kwanza Sports.
Wanarudi center tena, wanaanza tena. Lomami Samuel Bills cheza katikati ya uwanja. Zuberi Jacob anaficha mali ile. Uwanja umekuwa ni mdogo, pesa zinaenda ndivyo sivyo. Nathanael Ake cheza sifuri kabisa. Ramos Johnson Ake Nathanael katikati, Kashindi Heri mwaga maji huku anakataa fundi wa kabumbu Idi Shimbe Maripo levo katikati kule, anaondoka vizuri. Die Aoch anayo mali ile, cheza vizuri katikati, bado fundi wa kabumbu Ayubu Magia Idi ajaribu kucheza katikati kule. Hemedi Kangeta, kuna msako ambao ni mrefu kweli kweli wa timu ya Mumbai City. Kangeta anawaambia mmekaaje, mbona kama hamjala hivi kambini? Akiwa amevalia bandage zile kichwani, anawaza katikati ya uwanja, lakini Miguu me pemena ndivyo sivyo, anaucheza tayari Hamisi Juma na Amani mezama nje. Itakuwa ni kurusha kwa faida ya timu ya Elo ya Kwanza Sports. Lomami Samuel anaichukua Hill, anayofoot mkononi Lomami Samuel arusha boli katikati, anachezewa mazambi tayari Captain Benoit na mchezaji Amis Juma, itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Mumbai City. Enwa kwa kabisa eneo kuondoka na boli fundi Chikala Palas katikati ya uwanja. Ramos Johnson akokota vizuri, kijana mdogo mwenye maarifa zaidi, weka boli Bilson jaribu kumwekea uzi nambari 6 Nathanael Ake, lakini anakutana na Charles Bisimwa, fundi wa kabumbu Shimbe Maripo. Said Ayub kutana na mashine ya kazi Shimbe Maripo anafanya tena block Kashindi Heri na mali itakuwa ni ya kurusha faida ya timu ya Mumbai City. Byaonda Baraka cheza katikati ya uwanja vizuri, Samuel Risas kutana na Kashindi Heri, wanaondoka na mali Mumbai City, weka pembeni huko fundi wa kabumbu Said anamkanga vizuri, lakini tena ndivyo sivyo. Ramos Nathanael Ake anakata umeme, fundi Shimbe Idi Kashindi anacheza Ngana Weho Kasongo, weka boli katikati, Charles Bisimwa cheza vizuri sana Baraka, poteza mali Kashindi Heri, mwekea moja kwa moja Captain Benoit katikati ya uwanja Celestin Mbondo. Bills anagonga kofi maridadi sana, anaondoka na kabumbu hatari kwenye lango ya timu ya Mumbai City. Benoit fundi anacheza boli katikati kule nje, mpira utakuwa ni goal kick. Anatuliza kabumbu Hussein Lubunga, mpira utakuwa ni goal kick. Anawata katikati ya uwanja, anakataa Bills. Chikala Palas anajaribu kumwaga maji katikati kule, anaokoa tayari Amis. Cheza Benoit, akoa Ayubu, anacheza Bills, lakini purukushani bado inaendelea. Penalty! Anacheza foul Baka akimchezea Celestin Mbondo, bingwa huyu wa ligi daraja la tatu, akiwa na timu ya L2 Sports, na wao wanapata penalty. Itakuwa ni kipindi cha pili ambacho kina maajabu hichi, wakiscore mzani utakuwa unasoma 2-1, bado ni 2-0 kwa faida ya timu ya Mumbai City, lakini ile ya Kwanza Sports tayari wamepata mkwaju wa penalty wao. Wafanya ushafanyika na uzi nambari 6 ambaye ni Lufapi Ake na Taraheli amepewa dhamana ya kucheza mkwaju ule wa penalty. Ake subiri tuone kipenga cha moto kinalia. Ake anakosa penalty. Mbondo Celestin. Kuna mshabiki amesikika kwa mbali akisema lugha za Kimombo eti ana save ile, na kweli amesave. Purukushani bado inaendelea, mchezo ndivyo sivyo.
Na tayari mali itakuwa ni ya kurusha kwa timu ya Kwanza Sports. Ameshinda penalty yake Benoit, ficha mali ile, weka katikati ya uwanja Bills, weka pembeni huko Awilo kwa njia za kupita, amecheza ndivyo sivyo, amecheza foul Lobonga Hussein. Ukiona mwanaume amelia jua hali sio shwari. Bado yupo chini golikipa Lobonga Hussein ambaye amekutana uso kwa uso na uzi nambari 8 Awilo Mzalio, wakati akipokea pesi ambayo ilikuwa na macho kweli kweli kutoka kwake Bills. Uzi nambari 10 Parashi Kala. Madaktari tayari waliwasili uwanjani na ya Kwanza Sport wameufeli mkwaju ambao ulikuwa ni wa maana zaidi wa kusawazisha bao moja. Ilikuwa ni nafasi kubwa kweli kweli kuweza kuwapa matumaini ile ya Kwanza Sport na kujua wanafanya nini kwa ajili ya kuhakikisha Shabani Cup haiwapiti hivyo hivyo. Anainuka golikipa Ubonga Hussein na amerudi golini. Daktari anaambiwa toka nje, uachie wanajeshi shamba hili la vita. Anawaza tayari pembeni Byaonda Baraka, cheza katikati vizuri Shalibi Simwa fundi, cheza boli vizuri Sahid Etienne Lamek, cheza katikati kule Johnson Ramos anaficha mali vizuri, anachezewa foul tayari na DA Aoch, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Mumbai City. Hawaamini ambacho wanakishuhudia timu ya Elo ya Kwanza baada ya magoli mawili ambayo yameonekana mapema tu. Wanaanza tayari ake
Koma ele. Macho ele ndicho bata ule vivyo.
Bisimwa Charlie Bills, cheza ndivyo sivyo, fundi wa kabumbu Sahidi jaribu kucheza mali ile, cheza foul Benoit weka boli katikati, Charlie anakataa, Etienne anayo mali ile kwenye njia za kupita, anamwekea Ochi, bado anayo mali, anakutana na Zuberi, anaondoka vizuri sana. Die anawakaanga vizuri, anageuza kama chapati, lakini wanakataa kuiba upande wa pili. Cheza Charlie Bills Palace, na tayari kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa timu ya Mumbai City. Mchezaji ambaye ni Die Ochi nambari 9, ikiwa ni ingizo jipya kutoka timu ya Chelsea. Anawapeleka, ukisikia peleka mbuzi Itongo ni Itongo kweli kweli. Ana mbio za hatari, ana spidi za kuchaji. Bills anajaribu kumtafuta Awilo, lakini Hamisi Juma anacheza kwa kichwa, bado inaishi. Awilo Hamisi Juma anakata umeme na mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa timu ya Ele ya Kwanza Sports. Emmanuel Samuel arusha boli katikati, Benoit Awilo kucheza kupita, Bills jaribu kucheza kule, anakata umeme vizuri. Na itakuwa ni kona ile. Mzigo umekuwa ni mzito dakika za mapema tu. Wanashangaa Ele ya Kwanza Sports. Mabao mawili ya haraka haya yanaweza kuwa na maamuzi ya kumpa Mumbai ticket ya kufuzu moja kwa moja hatua inayofuata ya ligi hii ya Shabani Cup. Pele Palasi Shikala kwenye nafasi ya kucheza kona, anacheza katikati, Palasi anaweka kichwa kule, Sergio Ramos wanaokota bao la mali.
Cheza ndivyo sivyo, goal kick. Ilikuwa inapigwa bombo moja ya maana hivi, kichwa ambacho kilikuwa na uzito mkubwa kwa kweli. Dagin Heda yupo chini Bills. Anachukua anainuka moja kwa moja na show inaendelea. Anawala tayari Lubonga, Shale Bisimwa, Kata Zuberi, Etienne cheza katikati kule, Ramos Johnson cheza katikati vizuri, Mwele akubali Zuberi Ismail anamkaanga vizuri Etienne, cheza vizuri sana Baraka, anacheza Baraka na mali mezama nyikapani ya kuza kwa timu ya Area ya Kwanza. Celestin Mbondo Mwazia Kashindi Heri jana kupita Celestin anakutana na mashine ya kazi ya Unda ya Mungu huyu, mali mezama nje ake ondoka na mali amechezewa, anajaribu kuondoka na mkono Mbondo Celestin, na referee Pilato wa mchezo anasema umeucheza kwa mkono na itakuwa ni handball. Shimbe Malipo cheza ndivyo sivyo, Baka acheza madhambi na itakuwa ni mali ya kuelekeza upande wa timu ya Area ya Kwanza ya Unda. Shimbe Malipo, Kashindi Heri cheza ndivyo sivyo, Kashindi Baraka bya Unda, Shimbe Malipo arusha ndivyo sivyo, bya Unda Baraka, na mali itakuwa ni ya kurusha ya kuelekeza upande wa timu ya Mumbai City. Kashindi Bilset anayo mali bado anaweka katikati, Celestin Mbondo anakutana na Baraka, cheza fundi wa kabumbu Saidi katikati huku anamwachia vizuri mchezaji ambaye ni Ismail Zuberi, ameunawa tayari na mali itakuwa ni ya kurusha, itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Area Kwanza Sport. Anacheza katikati kule, jaribu kucheza kwa kichwa Aochi, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Anayo mali, anajaribu kumwambia tuondoke, lakini miguu haina macho na itakuwa tayari ni goal kick. Naona anakuja tayari uzi nambari 18 Emedi kwa ajili ya kufanya sabu ya kwanza ya mchezo. Ramos cheza ndivyo sivyo, Shimbe Malipo anayo mali, Shimbe anajaribu kumkaanga, lakini anakutana na Ramos na amecheza foul. Wanafanya mabadiliko, anatoka Ismail Zuberi uzi nambari 2 na tayari uzi nambari 18 Emed anaingia Abarusha Baundalwa. Ingizo jipya hili limetoka na hatari, nafasi ya baba mwenye nyumba anaingia tayari, yupo chini bado Shimbe Malipo, fundi wa kabumbu. Wanafanya kikao cha taaluma ake, lakini pia Heri Kashindi pamoja na Ramos. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Mumbai City. Cha moja kwa moja Ramos Johnson ake
Kimeenda juu. Kitaonea wengi.
anamwaga maji pembeni kule, yupo mbele Hamisi Juma anakutana na mchezaji hatari zaidi Lomamia, anamwaga maji katikati, bado Roho anakosa nafasi ile. Maudaka tayari Lubonga Hussein Na anamwanzia moja kwa moja Pape, cheza katikati ya uwanja, Fundi anawakimbiza hawa kijiji kizima cha Yero ya kwanza, ana uwezo wa kucheza nao hawa mchezaji hatari zaidi Die Aochi Mbondo Celestin Benoit Fundi weka boli katikati kule, Awilo mzaliwa Idi cheza vizuri sana maridadi, cheza ndivyo sivyo, cheza tena Shalebi Simwa offside. Ndiye alikuwa tayari amejenga banda kwa ameweka Saratoga tayari na line 1. Abedi akamwambia na kuona brother, wanaanza Heri Kashindi anakataa vizuri Samuel Emmanuel Risasi. Heri Kashindi pembeni kule kumtafuta Wilonja mzaliwa, jaribu kumkimbiza lakini amezama nayo nje tayari, na itakuwa ni ya kurusha kawaida timu ya Mumbai City.
Sasa utalaumaje? Yaani unaona katikati hapo yani wabovu katikati.
Hamisi Juma arusha boli katikati, Idi jaribu kucheza lakini anakutana Heri Bills weka kule, hakuna mtu. Shali Bisimwa weka boli pembeni kule, Hamisi Juma mwili nyumba anaweka katikati kule, cheza Ramos ake jaribu kunyoka katikati, Lamek Etienne ongeza kupita, anawekea Kashindi Ramos, bado wanayo Lamek, weka katikati, anakataa ake, na tayari wanayo mali eneo ya kwanza. Bills Chikala jaribu kupiga chenga, anakutana na Emmanuel Risasi, cheza foul, anaingia tayari Shimbe Malipo. Juma Benoit captain anamwanzia moja kwa moja Wilonja mzaliwa, tayari amefika mzaliwa Wilonja, bado nayo mali, anamwaga maji katikati, anakataa, cheza fundi Idi Kashindi na Mami Samuel, mali ya kutoka timu ya kwanza, arusha katikati huku mzaliwa Wilonja Awilo ongeza kupita, anachezea foul tayari na Hamisi Juma, itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Mumbai City ambao sasa hivi mzani unasoma kwao maboss. Asmana nyuma mpira Bels Chikala Palas anaanza kucheza free kick, lakini pia ukuta kujaribu kuzuia mbali, asimama Lamek Etienne, lakini Shimbe Malipo subiri kipenga cha moto, anajua umeamrishwa tayari, anacheza katikati kule, anakataa Idi Karaveo, cheza ndivyo sivyo,
Lakini ile emwando basa.
anayo mali tayari Lubunga Hussein relax kwelikweli, anawaza katikati ya uwanja, cheza ake Baraka Byaunda Shimbe Malipo fundi wa kabumbu anamwekea Diego nafasi, cheza vizuri sana Emedi Kangeta, na mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Mumbai City ambao wanaonekana kuaga mchana wa leo, wanakuja na wazee wanajua wako huku. Hamisi Juma anakataa vizuri zaidi Lona Samuel, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Mumbai City tena. Hamisi Juma arusha katikati kule, fundi Idi Kashindi Etienne Lamek bana nayo mali Lamek Etienne nguo wa dhahabu anaodanganya vizuri, anakutana na Wilonja mzaliwa, cheza boli katikati, anakataa tena, bado nayo mali fundi Idi maridadi sana, simjaji kwa kuangalia mwili, ni fundi wa kabumbu huyu.
Wanamwambia ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Mumbai City na lazima sheria na kanuni za FIFA zitekelezwe. Hamisi Juma arusha katikati kule, cheza Kashindi Die Risasi Emmanuel anajaribu risasi, golikipa Mary Kangeta yupo macho na anadharau mpira ule, anaanza katikati ya uwanja. Charles Jacob, uwanja ashazoea uwanja ambao una pitch, uwanja wa majani. Mchezaji ambaye ametoka kwenye academy za Yanga, lakini bado makeke hatujayaona. Kocha anamwambia subiri kipindi cha pili, wanarusha mali ile ya kwanza. Cheza boli katikati kule, Bills anajaribu kucheza, anafanya block tayari, itakuwa ni corner kick. Ile ya kwanza ni wazee wa mihela hawa, lakini usajili ambao ni watone kweli kweli. Wanawaleta wachezaji mpaka DSM, wanaruka kwa ndege kufika Kigoma, wanakuja kambini Nyarugusu. Walizani ni kambi ya kijeshi, ni kambi ambayo inakula hela kwa kuzitumikia brother. Cheza boli katikati, Bills anagonga kichwa kule, Ramos wanakuwa jahazi tayari. Idi Kashindi yeye mwenyewe anaamudu, anakimbiza kijiji, anaondoka na mali, anayo mali bado, anahawa tu ya kwanza. Shimbe Malipo baba mzazi anacheza foul tayari, Lomami Samuel, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya L ya kwanza. Sajili ambao tunasubiri ulipe. Tumeona usajili wa timu ya Mumbai City tayari unalipa huu sajili ambao ni wa maana kweli kweli. Kumpata Die Aoch ni sawasawa na kumleta Eli Kibi Sawali Mpanzu kwenye timu yako. Anatamana mwenyewe tu ya kuwapeleka wanamemba wa kijiji cha Elo ya kwanza wote kutoka Nyarugusu mpaka Itombwe, na yupo chini tena Shimbe Maripo kwa mara ya tatu zaidi, chezea foul na Lomami Samuel, imetoka ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Elo ya kwanza ambao wako nyuma kwa mabao 2-0, wao wakiukosa mkwaju wa penalty. Subiri tuone. Fundi wa kabumbu anasimama nyuma ya mpira, Baka levo katikati kule, anaokoa tayari ake Lamek Jacob Charles fundi cheza foul tayari, handball, mali itakuwa clear kweli kweli, ameuona aliunawa Celestin Mbondo, naona vizuri kama kuna VAR hivi. Pape Baka cheza boli katikati kule, tani nayo vizuri Saidi jaribu kucheza racket, anayo mali Emery Kangeta, anawaza pembeni huku Ramos cheza katikati ya uwanja, Heri Kashindi, Ramos tena ameunawa tayari Saidi Ayub, mfungaji wa bao la kwanza huyu, bao ambalo lilifunga kupitia mkwaju wa penalty. Ramos anamwanzia Kashindi Heri katikati ya uwanja, Bills sifuri kabisa ake cheza katikati kule, Jacob jaribu kucheza, anakataa Juma Benoit cheza katikati kule, Celeste Fundi Saidi Etienne Saidi Fundi mzee wa left foot Weka huku, cheza ndivyo sivyo. Benoit anayo mali bado, fundi Saidi maridadi sana. Die mzee wa spidi anawakokota. Die cheza katikati vizuri, maridadi sana. Fundi wa kabumbu, miguu ya dhahabu. Idi Kashindi, mwalimu wa kabumbu, anawahesabu. Wa pili anagongwa doba, wao, maridadi sana. Fundi wa kabumbu cheza vizuri sana. Saidi Ayub amejenga bado tayari na itakuwa ni offside. Mumbai wanacheza kwa kufundishwa, wanacheza mpira wa kulipa, wanacheza soka biriani, wanapiga lupaso, zinapigwa pesa ice cream za maziwa, zinapigwa pesa ambazo ukiwa nazo tu hata mzigo rahisi sio mgumu. Bills anachezewa foul tayari na Saidi Ayub, na referee anasema tuliza mpira hapa. Football is not a war, it's a fair play game. Na tayari wanaanza. John Johnson, Emedi, Jacobo, Machia Celestin jaribu kuondoka na kabumbu, anachezewa foul na Charles Bisimwa, captain wa timu ya Mumbai City, na itakuwa ni free kick. Kumbuka anacheza dakika ni ya ngapi? Details kama zimezima hivi, na matokeo bado ni 2-0 ndani ya dakika hizi za kipindi cha kwanza. Benoit Juma wanafanya kucheza free kick, captain wa timu ya ile ya kwanza. Asubiri tuone, anasimama Benoit, captain Juma huyo wa timu ya kwanza, anaucheza kule Benoit, akataa vizuri golikipa Hussein Lubunga, na anawaambia tulieni. Moja kati ya malengo ya kwangu ni kufanya mpira usiingie nyavuni. Baraka Charles Bisimwa Byaunda Baraka cheza sifuri, mali ya kuitwa kwa faida timu ya ya kwanza Sport. Jaribu kurusha Emedi, anaambiwa rusha kule, arusha katikati kule, cheza tena Baraka Lamek Emedi, cheza vizuri sana Kashindi leo katikati, cheza ndivyo sivyo, mkata umeme tayari.
Mpelekee maji yake.
Kashindi Emedi, Baraka Byaunda ondoka na kabumbu. Idi Kashindi achezea foul na Kashindi Heri, alikuwa ni Idi Kashindi lakini pia Kashindi Heri ambao walikuwa wanakutana kwenye porokoshani zile za action. Lamek Etienne anasimama nyuma ya mpira na ukuta ujaribu kuzuia mali, anasimama Celestin Mbondo. Majao katikati wanaokosa, cheza Awilo, cheza vizuri sana Said anakataa Ramos. Bills anajaribu kucheza Lamek kucheza kupita, anajipasia mwenyewe Fatwa Wilson fundi Lamek anaingia katikati vizuri, anamwaga maji katikati kule, Kangeta Emet anayo mali tayari na anaianza huku kumtafuta Ngara Weho, amwachia moja kwa moja Lomami, anacheza kwa kichwa kuliko mguu. Fundi Baraka Kashindi Emedi Celestin Mbondo kwa njia za kupita tena, Emedi
Mangela.
anamkanga vizuri, anamwaga maji katikati kule Jacob Charles,
Oya kazi. Situmetile ya.
cheza ndivyo sivyo. Idi Fundi cheza katikati ya uwanja, nenda ndivyo sivyo. Kashindi Heri cheza pembeni kule, Hussein golikipa daka kwa utulivu kweli kweli, na anaanza kwake Captain Fantastic Charles Bisimwa, cheza katikati ya uwanja, Fundi wa kabumbu Idi Kashindi mwekea dia kwenye njia za kupita, anachezewa foul, lazima umshike, anaweza akaja kuwashenyeta la tatu huyu. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana chaji kweli kweli misuli ya mchezaji, misuli ambayo ina 7 pack. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanaipa taabu zaidi timu ya Elo ya Kwanza Sport. Die Aochi Besemu Ashafi nyuma ya mpira, mwaga maji katikati kule, Kangeta Emet anayo mali, anawaza katikati ya uwanja, Shali Bisimwa, fundi Lamek, cheza vizuri sana Emmanuel anakataa tayari, Heri cheza bya onda Baraka Ede Dieudonné wajaweza kupita, cheza ndivyo sivyo, Die na amemchezea fa Emedi katikati, Die jaribu kucheza kule, Shimbe Malipo fundi jaribu kumtafutia gauni mchezaji Ramos Johnson, lakini amekataa vipimo vile na akasema mimi navaa deira, sivai aina ile ya gauni. Wanaianza tayari Emedi kwa njia za kupita, anamwekea Mbondo Celeste, anacheza moja tayari Lamek Etienne, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa timu ya Ele ya Kwanza. Emedi Kashindi Heri, cheza ndivyo sivyo, Etienne cheza faulu tayari, Kashindi Heri,
Mwana koke dogo ke bibi wala imboro.
na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ele ya Kwanza Sport. Nawaza bya Unda anakataa Heri Kashindi, captain fundi Emedi weka boli pembeni huku. Ele Sport ni kama chakula ambacho walikula kimeisha muda mrefu. Arusha katikati kule, Emmanuel cheza vizuri sana, Baka Byaunda, fundi Saidi Ayub Idi, wana mafundi wengi Mumbai City. Dia anafuata Ramos, ondoka na kabumbu, Shimbe Malipo kwenye box, cheza vizuri sana Ake, na itakuwa ni corner kick. Mumbai City wana mafundi wengi, yani kwenye kipwa wao hawatahangaika na kujenga manyumba haya, maana mafundi ni wengi sana upande wao, na itakuwa ni kona ya nne wanapata timu ya Mumbai City.
Ebo konjola ana ebo konjola ana ebo bi. Chota komba maka se kom maka
Subiri tuone, fundi wa kabumbu uzi nambari 4 anacheza boli katikati kule, anacheza Lamek, lakini macho ya kichwa yamekaa sasa miguuni kuliko kukaa kichwani na akili kumukichwa. Emedi Kangeta anaanzia moja kwa moja Ramos Johnson, Kashindi Heri cheza vizuri, mali na kubali. Emedi anawekea Celeste Mboro kwenye njia za kupita, lakini Charlie ana relax tu. Lupaso Emmanuel Sasi cheza Charlie Lupaso Lamek Etienne ficha mali ile bado nayo Charlie Bisimwa Bisa anakosa.
Basa jimanga wana.
Kashindi anayo mali die anachezewa foul tayari na Kashindi Heri. Huyu kijana na level kubwa kweli kweli, na ni mchezaji ambaye ana level kubwa kuliko walinzi wa timu ya Elo ya Kwanza Sport. Na tayari zimeongeza dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Cheza Baka anakataa vizuri kule, Anacheza tena Hamisi Juma anakataa ake Lamek Lomami Samuel cheza pembeni kumtafuta Awilo, lakini Juma Hamisi yupo. Risas Emmanuel wekea Malipo Shimbe anaukanda vizuri kwenye za kupita, anamtafuta Die Aochi, offside tayari.
Mamba yowile mapomba ona HIV waye ona HIV ile pindi chikura mochoka wo gate.
Na wanaanza ake bis Chikala Palace cheza pembeni huku Charlie Bisimwa
Ili nani ili sese washi
Shimbe Malipo fundi wa kabumbu anamkanga vizuri Bilse, wekea alama kwenye njia za kupita, cheza vizuri mali na kubali. Saidi anakutana na Ramos, fundi huyu amecheza foul tayari. Saidi Ayubu na hatari wanaanza Emedi Kangeta, Emedi chalivyo sivyo,
Yo watu mapela
Medi tena Benoit Palasi Kala
wile sen tampi kama zoezi mumbera ngana awilo
Lubunga Hussein relax na mpira ule Idi Kashindi na tayari ya Echeni Lamek.
Kamba ashio la awo ambara jua ale kwanza ola ongola
Saa nyuma ya mpira, subiri tuone maamuzi ya free kick. Kashindi Heri Benoit jaribu kucheza wilo, inaenda ndivyo sivyo.
tumia tile yale
Benoit kwenye nafasi anacheza tena Baka Lomami fundi Shimbe anampita popote pale, Awilo anacheza offside.
Ele vile shamu baito simu mikazi mango bebi ng'ombe
Mpira utakuwa ni wa kuelekea upande wa timu ya ile ya kwanza, na tayari dakika 3 ambazo ziliongezwa zimetamatika. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika uwanja huu wa Bunagana, hii ikiwa ni Shabani Cup, mechi ya ufunguzi kati ya LS Sport dhidi ya timu ya Mumbai City, na kipindi cha kwanza kitakuwa cha faida zaidi upande wa timu ya Mumbai City. Mumbai 2 DJ, let's go. Kupata ile burudani ambayo itakuwa ni kem kem kutoka Shem Kabu, na tayari mabadiliko ya kwanza yanafanyika upande wa timu ya L ya kwanza, anatoka mchezaji Heri Kashindi, lakini pia nafasi yake inachukuliwa na Laurent. Subiri tuone wanaanza kulisakata kipindi hichi cha lala salama uwanja huu ambao ni uwanja wa Bunagana, na tayari The Blue wanaanza kukipiga hapa. Bills cheza pembeni kumtafuta Benoit, cheza ndivyo sivyo, tayari Juma Hamisi, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Mumbai City. Yupo chini bado Hamisi Juma baada ya kukutana na Benoit Juma, na tafsiri kasema tayari ni foul, lakini pia wanakuja Mumbai City kwa ajili ya kufanya mabadiliko ya kwanza upande wao.
Nata abaronga
Subiri tuone wanafanya nini hapa Mumbai City.
Kazimu
Anatoka Hamisi Juma ambaye alikuwa amechezewa foul, lakini pia nafasi yake inachukuliwa na Emedi uzi nambari 2 mgongoni, mwili mdogo kama alivyo ndugu zake Mumbai City. Bills na Awilo wanasimama nyuma ya mpira. Subiri tuone, anamwachia Chikala Palace Bills. Palace Chikala anacheza katikati kule, anakataa Charlie Bisimwa.
Utakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ele ya Kwanza Sport. Arusha katikati kule, Bills anakutana na Emmanuel Risasi na mpira utakuwa ni wa kurusha tena kwa faida ya timu ya Ele ya Kwanza Sport.
Mishicha wale ni bakole no.
Arusha katikati tena Benoit, mali itakuwa bado ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ele ya Kwanza Sport. Wanarusha kule, Awila na mwaga maji katikati. Kuna mchezaji ambaye anaonekana sana kama mpira hana, lakini pia kwenye mpira tunamkosa Shimbe Maripo Levo pembeni, huku Die Aochi mzee wa spidi anampita Die Aochi akiharakata umeme na itakuwa ni kona.
Bano bakofundiwa
Mchezaji Die Aochi anaonekana kuwa mchezaji mwenye gharama kubwa kwa kweli kuliko mausajili ambayo Captain El Milagroso anayashuhudia, yanaonekana kwa mbali bila mpira, lakini kwenye mpira ni kama hawaonekani hivi. Corner kick. Anacheza katikati Saidi, cheza ndivyo sivyo, anaokoa na fahamu yake. Bales anakutana na Idi Kashindi, weka Celestin Mbondo, Benoit Juma cheza vizuri sana, Mali na kubali Emmanuel Risasi, Biaunda Baraka endelea kucheza Said, Charlie Bisimwa cheza pembeni kule, Mali na kubali ile Laurent cheza pembeni huku, mali itakuwa ni corner kick.
Mbona bagadi wasaunda mazoezi. Mechela meshe hata hiyo meche
Itakuwa ni corner kick ya kuelekea upande wa timu ya Ele ya Kwanza Sport.
ni ana
Na hatari malipo Shimbe fundi wa kabumbu
hata hiyo ni
amewasili, lakini Ayubu Said anamwambia niachie mali ile niweze kuiendesha kama mwanaume.
tata tukota lo mole wa miana yo chibera miana ko chibera ole
Fungaji wa bao la kwanza anacheza boli katikati kule, Lamek anacheza ndivyo sivyo, anaokoa Bills.
Masatu no bwana. Bado kwa mazoezi.
Benoit Juma kwenye njia za kupita,
Ele kiele
Benoit Juma anakokota, acheze na nani? Weka mchezo huku, jaribu kugeuza uwanja, lakini mafuta upande wa pili hayapo.
kwa mpya
Walipakwa mapema hawa kutoka kwa Mwamposa.
Premier Division.
Anaanza tari Hussein Lubunga, cheza Charlie Lomami Samuel, Idi Fundi, maridadi sana, cheza katikati huku Ramos, Idi Fundi anakuweka katikati, ndio sivyo, Saidi Ayubu anapigwa chenga, Laurent anachukua mali ile.
Ya filangana ya kubina mpira. Ibiko baba mlinda
Bills cheza Emedi first touch, Lameki Emedi tena katikati ya uwanja, Said Ulambo Laurent,
Ibile mlinda vile asenda hata kama
Malipo Shimbe fundi wa kabumbu
ibile yo bi
bado inaishi, weka boli katikati, Emedi Benoit poteza mali ile, Etienne Lamek, Ramos, Laurent anacheza ndivyo sivyo, Idi kwa njia za kupita, hatari kwenye lango la timu ya LS Sport, kata umeme kule, Shimbe Malipo, Bills anaokoa jahazi tayari, Lomami Samuel Benoit kwenye za kupita anakutana na Biaunda Baraka, mali mezama nje tayari, itakuwa ni ya kuruka kwa timu ya Mumbai City.
soko kota bale anze
Saidi Ayubu cheza katikati, Shimbe Malipo anamdanganya vizuri, anaondoka na kabumbu maridadi sana Said Lamek Magamadi katikati huko, offside tayari.
Emedi Kangeta amwachia moja kwa moja Ramos, wanawaza pale. Ramos anacheza katikati, nenda ndivyo sivyo. Shimbe Malipo, Baraka Byaunda, Ramos cheza Baraka tena, Lora pembeni kule, Emedi Bills anakata umeme Charlie, cheza tena Ramos, Shimbe Malipo cheza vizuri ake fundi wa kabumbu Saidi Ayub, Lame Kimali na kubali Shimbe Malipo mwaga maji kwenye njia za kupita, cheza ndivyo sivyo, anayo mali tayari golikipa na ameianza Ramami Samuel Awilo Lora Benoit ficha mali tena Laurent cheza pembeni kule Awilo kwenye njia za kupita anamkokota vizuri kule, anakutana na Baraka, cheza vizuri sana. Vijana wameaga nyumbani hawa. Lora tena kwenye njia za kupita Ramos cheza Lupaso, Jacob Charles anacheza pesi ambayo haina macho na mali itakuwa ni offside. Charlie anasimama nyuma ya mpira, anawaza katikati, mali inaondoka ile. Die Aochi mzee wa spidi anamkaanga vizuri Ramos, lakini anaicheza mali ile na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Mumbai City. Anachukua Shimbe Malipo, arusha katikati Lamek Etienne, ficha mali ile Shimbe Malipo tena, mwaga maji Majalo katikati kule nje. Laurent cheza ndivyo sivyo, Shimbe Malipo pia umezama nje tayari na utakuwa ni wakurusha kwa faida ya timu ya ele ya kwanza. Nawaza katikati kule Lumami Benoit Juma
Mchezaji wa kawaida ila
bado nayo mali hatari kwa lango ya timu ya Mumbai City. Benoit anapenyeza na kabumbu, anakutana na Ibrahim Baka Said.
yaani mtu hapo ine tu wafu
Leo amecheza Emedi, mali imezama nje.
taala hata mojwere wa ile na shom ta oro na tena nibo hono na ora na perombera na ila
Byaunda Baraka
wote bale tibafu wa
arusha boli katikati kumtafuta Saidi fundi wa kabumbu, anakataa Akenathan, lakini clear offside. Bills Awira anakutana na Baraka Byaunda, fundi Saidi Ayubu weka mali mbele kule, cheza foul na Laurent Bulamba, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya LS Sport. Refa anamwambia wekeni mali hapa, kuna mchezaji yuko chini huku upande wa timu ya Mumbai. Charles nasema atakuwa ni Byaunda Baraka, na tayari madaktari wa Mumbai City wanaambiwa ingieni uwanjani, kuna kitu hakiendi sawa huku upande wa timu wa Mumbai, lakini mchezaji Baraka Byaunda anakaba mpaka kivuli na amekutana na kivuli ambacho kilikuwa kina uzito kweli kweli. Daktari anaingia kama akiwa ameridhika hivi, utazani mchezaji hajaumia.
Anasimama mchezaji Baraka Byaunda na anatolewa nje na daktari wa timu ya Mumbai City. Kumbuka mpira kwenye nafasi ya kucheza free kick kwa faida ya timu ya Mumbai City, nafasi ambayo sio mbali zaidi na goli la elo ya kwanza. Ukuta akajaribu kuzuia mali, anasimama mtu tatu Laurent Bills, lakini pia Awilo, lakini mzee wa left foot uzi nambari 10 mgongoni Sahihi tena levo katikati kule, wanapishana goli la mshahara wote, na mpira utakuwa ni corner kick. Golikipa ulikuwa unaenda wapi? Wapi? Unaenda wapi? Huoni mpira ule?
Matembo.
Corner kick. Anacheza Saidi tena, anamwaga maji katikati kule, shikamali ile Kangeta na tare na uanza alipo kucheza Celestin, lakini shaucheza tayari BC Mwanamali mezama nje, anarusha tayari ile Mamei Samuel, cheza katikati kule, cheza Pape ake sifuri kumtafuta mzaliwa Awilo, cheza mbele vizuri Emedi, jaribio la kwanza wafanya block tayari Shimbe Malipo ake na Nathanael, mali imezama nje na itakuwa ni ya goal kick. Sahid cheza ndivyo sivyo, anayo mali Celestin Laurent anamwaga maji katikati kule, anakataa Varane Baka mzee wa spidi anaweka kule Keza kutoka lango ya timu ya LS anaweka goli kule, cheza vizuri sana Ramos ndiye ni hatari zaidi na anawafanya mabeki wa LS Sport waonekane hawajala, kumbe ni spidi tu za mihangaiko zaidi ya mazoezi. Kona keki ya kuelekea upande wa timu ya LS Sport, anacheza katikati kule, wanakutana wao wawili na Charles Saidi fundi wa kabumbu maridadi sana, ficha mali ile choni sivyo, wanaokoa tayari, anaweka tena katikati kule Baraka fundi wa kabumbu anaficha mali. Huyu namba 9 ni mzigo kweli kweli, ameweka nje, wanalia pole tu LS Sport, mzigo umekuwa ni mzito kweli kweli, lakini wanafanya mabadiliko. Upande wa The Blue anatoka Wilonja mzaliwa, nywele nyingi kabisa kichwani, zenye gharama hizi, lakini bado na nafasi yake itachukuliwa na nani? Subiri tuone. Nafasi yake inachukuliwa na uzi nambari 80 mgongoni ambaye ni kijana Majaliwa, lakini pia Mumbai nao wafanya saa, anatoka Idi Kashindi na nafasi yake inachukuliwa na kodi ya 5 hii Lazaro ambaye sio wa Betania huyu, majina ya Biblia haya sisi ambao tuliwahi kuishi na Yesu tunalifahamu vizuri hili. Laurent cheza sifuri, mali naenda ndivyo sivyo. Bills Charles Jacobo Celestin Mbondo, Lomame, first touch ya kodi ya 5 naenda vizuri na tayari itakuwa ni mali ya kuja kwa timu ya LS Sport. Samuel Lomame cheza vizuri sana, Emedi cheza foul akimchezea Bills na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya L ya kwanza. Wafanya badiliko tena, LS Sport anatoka angana weho Jacob Charles na nafasi yake itachukuliwa moja kwa moja na kijana Abubakari mwana lila senke metre alata cheza katikati kule, bali ndivyo sivyo, mali itakuwa ni ya kuja kwa timu ya LS Sport. Bills unaenda wapi? Rusha Lomame Samuel cha vizuri Bills Chikala Palace weka boli katikati, cheza Varan Lameki Laurent weka kule, ndivyo sivyo. Shimbe Malipo ondoka na mali ile. Emmanuel Risasi anacheza foul tayari. Lame ya Mumbai City anaanza Baka, mali inapita ile, anaambia golikipa aje, lakini ameganda kama mnara hivi. Kangeta Emedi anaanza katikati ya uwanja. Emedi anacheza ndivyo sivyo, jaribu kuondoka na mali lakini anacheza foul. Baka wanafanya mabadiliko timu ya LS Sport. Mchezaji wa 4 huyu ametoka Bills na nafasi yake inachukuliwa na uzi nambari 20 fundi wa kabumbu anaitwa Skudu Marco Dubela Pisco Rashid. Anaanza katikati ya uwanja kule. Lomame Lazaro Webetania, rafiki wa Yesu huyu, maandiko ya shuhudia. Cheza Lamek anaweka katikati Laurent Maja, cheza ndivyo sivyo. Charlie Bisimwa weka pembeni huku Saidi ataka lango timu ya LS Sport. Saidi anamwekea huku Die, lakini anasema ndivyo sivyo. Refa anasema subiri tumwangalie mchezaji hali ya afya imekaaje. Die Aochi anawapa gharama kubwa sana mabeki wa timu ya LS Sport na kufanya mchezo uwe mgumu upande wao.
Amboka ale basatu. Ale ya baba kwanza ale basatu. Ale uyomo ale ya wale ya golikipa. Ale tutangoya kwanza na golikipa ya ngale.
Na relax kelikeli,
Yo be 14.
Aeke eko baengeni
anatolewa nje Die na daktari wa timu ya Mumbai City. Anaanza kupata matibabu ya kwanza kutoka kwa daktari ya timu ya Mumbai. Emedi Kangeta Sele Mbondo cheza vizuri sana captain Ramos Laurent Bulambo ficha mali cheza ndivyo sivyo, bara nayo achia sifuri. Emedi anakutana na Lamek na hatari mali imezama nje. Emedi Abubakari cheza huku pembeni, mali na kubali. Benoit weka wapi captain? Cheza sifuri, Kabumbu inakubali. Lomame Samuel kuenjeza kupita Celestin Mbondo kutana na Charlie Celestin bara nayo mali tafuta njia Mbondo Celestin Benoit Celestin Mbondo tena kwenye nafasi anakutana na Baka fundi wa kabumbu. Lomame Chezewa foul tayari na Ayubu, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Mumbai City.
Nabo tita janya tena. Shikona hali.
Sawa, Majaliwa kwenye nafasi ya kucheza free kick.
Wansanga ujufete vevera ale meza.
Ingizo jipya hili nambari 80 mgongoni, subiri tuone anafanya nini. Ingizo jipya ambaye alichukua nafasi ya kipenga cha macho kinalia, anacheza Majaliwa, cheza ndivyo sivyo, ni foul, ni cheza ndivyo sivyo. Etienne Lamek amecheza ndivyo sivyo, na lazima ingie kwenye kitabu cha mwamuzi. Aliinua mikono yote miwili juu kwa tafsiri ya kusema kwamba anakuwa golikipa wa pili hivi, na tayari wanasimama tena Laurent Bulambo, lakini pia Celestin Mbondo, na tayari mchezaji ambaye alikuwa anachezewa foul Die Aoche yupo hapa, anaonyesha kadi ya njano. Emmanuel Risasi anashangaa, lakini ni kadi ambayo aliitaka mwenyewe, maana kuna golikipa ambaye ana majukumu ya kudaka. Asimama uzi nambari 7 kwa nafasi ya kucheza kona, ya kucheza foul free kick ni Bulambo Lora, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Manchester City kutoka hala mauzo kule, na anahesabu tambo 6. Lora anacheza katikati kule, cheza ndivyo sivyo. Emedi alikuwa ameweka pale pale, lakini Emedi alikuwa bado anasinzia na akawa yeye kama beki. Huseni Lobonga nawaza Emedi Shimbe Malipo anafuatwa na Ake Malipo Shimbe, cheza katikati kule. Die tayari amefika na amecheza mazambi. Mchezaji ambaye amedondoka mara nyingi uwanjani ni Dieudonne Aochi.
Achira bo kabisa no shiro abo.
Yani ana mzigo mzito, anakabwa na familia nzima ya kijiji cha Ele ya kwanza
Ila yenda imo derange manga.
na anawapa charge kweli kweli.
Bimo bai bora wili kyo mo ila ba derenjo. Kama na ile ya ila. Yatinda tole ligi. Ona kilo sa turonjo atupa ba ile ba. Ni toka tingi toka ko si ya o. Yani ya tima kale finale la ba o ba ila finale. Na ni malo ko.
Katikati kule Baka cheza kule, wanapishana wote na gari la mshahara na kabumbu ni goal kick.
Ona kipata ko mi maya. Aho ganda ganda la la.
Mpira ni goal kick, sio corner kick. Ameuona vizuri sana referee, ameucheza wa mwisho mchezaji wa LA Sport ambaye alikuwa anajaribu kuonyesha njia ya kuingia golini, lakini ukaenda ndivyo sivyo, na golikipa alikuwa na miwani akasema itakuwa Sahid Lamek cheza pembeni huko, anakataa ake Skudu Mako Dubela ake
Bama ujikulelea.
Saidi Lazaro rafiki wa Yesu, mali wanaondoka nayo LA Sport.
Wao shika mjumba.
Benoit Juma cheza wapi?
Management
Cheza sifuri. Emedi Lora ondoka na mali, anapoteza mali ile. Lamek Cheza pembeni kule, mtandao umesuasua na Kangeta Emedi na mwanzia moja kwa moja Luvapi Emedi mchana na gari la mshahara kaugali ambako wamekatumia kwenye kambi kameisha muda mrefu, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa timu ya
Watoka.
Itoshe kwa benchi na wao wapi kapira
Mumbai City. Cheza ndivyo sivyo, Saidi Ayubu, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya LS Sport. Emedi Benoit anamkanda vizuri katikati ya uwanja, mali ya kubali Ramos
ama alola tashe ole mpira home.
naondoka vizuri. Ramos tafuta njia wapi, anayo mali bado. Ramos cheza ndivyo sivyo, afanya mabadiliko tena Mumbai City, anatoka DA Aochi uzi nambari 9 mgongoni, na nafasi yake moja kwa moja itachukuliwa na
Ola oh ya.
mchezaji Jafari,
Kaza bwana. Ino basi akaza o. Yo yake
na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya LS Sport. Yupo chini Lameck Etienne
Seke wa eti wa mbura.
na anasimama pale,
Seke wala beti be. Diri no beti bale ba ovyo masa. Wanatuma batu bangu batabo auntuma ngo bacha mpara.
Wapi kwa mangu?
Ni president ojo
Mabele.
Ozeru.
arusha katikati kule
Ela makuntu wale mtoano.
Twapigwa goli chibele mdakika mwenji.
Lazaro rafiki wa Yesu, cheza vizuri huku Lamek ondoka na mali, achezewa faulu na Samuel Lomami,
Bibi. Ailo Kwanza hayo pika bibi, basi lo sacha bibi. Double basi.
Basi gani mbovu?
atoka chini tena, yupo chini,
Chwe. Tele tena iswe.
Soko mangi ile mpira bila sasa kupika na huko kupika mpira bila kwa
Ni kama yao miza mpoje.
ndio hapa
anaambiwa yameisha sasa.
iba ita moto
Arusha katikati kule Lazaro fundi malipo ake Lamek,
ya oma
cheza vizuri sana Ramos, jaribu kucheza Abubakari,
asha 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 Bajuare wa.
cheza vizuri sana fundi wa kabumbu
Kombela ingela
Lazaro, mwaga maji katikati kule Jafari kwa nafasi, Jafari
wakone
Yo elo ainge.
cheza ndivyo sivyo. Unafanya nini brother? Familia inakutegemea brother. Unakutana face to face na golikipa Kangeta Emery, lakini unashindwa kufanya maamuzi, unashindwa kuamua mchezo
Jago basi.
Yani
kwa kata tamaa mapema tu unayaishe. Ake
Kapupa takwa ijanda
Benoit mali imezama nje tayari na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Mumbai City.
Wakati
Baraka Byaunda Lazaro ficha mali ile, mali imezama nje tayari na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya LS Sport.
Okocha anya ambulance asili.
Byaunda Benoit kwenye za kupita anawekea Celestin, lakini amechezewa foul tayari na Byaunda na itakuwa ni free kick.
Ele eni kama uyoga.
Wanaanza tayari Emedi Benoit, Emedi tena, cheza ndivyo sivyo, Baraka Byaunda.
Kama tosumbua.
La 20 ate kana yo na sipeo kulo konka ngana ngatilwa na matuli yao yeme
Ele ewe. Elo ele kore tangu
na be
Kuna mtu ataingia kwenye kitabu cha mwamuzi, kadi ya njano iko mkononi tayari.
la 20 Mumbai Ole ayela ule mechanga asipeo bangela tu ya atina tarwane 20 Mumbai
Ampike ambangela. Omo bangetela.
Refa anamwambia haujaumia bado, simama na nitakuweka kwenye kitabu cha kwangu kwa sababu
inakatopa carton
Umeudaka mpira ule.
Ngamo tata.
Omo minya kasongo.
Asa wasiko mbabuti.
Badongo mazoezi nshikwa ibya kasongo
Ama tata kama asa wasiko mbabuti. Yetoko ina.
Jeff droit ino bonyo.
Mhm.
Ndo bakoma masato.
Eh. Una
Itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Mumbai City na dakika nazo zinayoyoma hivyo hivyo. Laura mali inapita ake karibu kucheza Benoit Charles Bisimwa kwa jahazi ile Abubakari mwaga maji katikati, Abubakari hakuna mtu.
Papa Mwele.
Emedi anaicheza vizuri Lamek Etienne.
Ala ndo hapo raibi atofunga.
Emedi bado na mali Laura kacheza kupita, cheza vizuri Celestin anamkanga vizuri mwaga maji huko, cheza ndivyo sivyo,
Koko. Baba atara tako butia na on kama
na itakuwa ni mali ya kuelekeza pale timu ya LS Sport.
ambula on.
Hussein Lubonga
Anze bala bana ndi baite. Bangira nje. Itatizo ikaba kama bajezi.
anawaza katikati ya uwanja,
Baka bajezi chose baibele kama huko bajezi iko shiko batata mamecha mikali.
cheza ndivyo sivyo, mpira wa kurusha kwa timu ya LS Sport tena,
Umela wai.
arusha pembeni Benoit mnang'anya vizuri, jaribu kupita kuna anakutana na maukuta yote ya CS Stars.
Ala ebashikana jezi yenu. Kana jezi yenu wote.
Shimbe Malipo anamkokota ake, anamdanganya vizuri, mali na kubali mpira sio dawa brother.
Bakito.
Lazaro rafiki wa Yesu, cheza ndivyo sivyo.
Bila so nini?
Majaliwa cheza pembeni huku Abubakari cheza moja, Lomami Samuel Majaliwa anamkanda vizuri, anabaki Sahid mwekea Laurent Bulambo, cheza ndivyo sivyo, anamkata vizuri, anakubali, cheza ndivyo sivyo.
Changai. Oh. Hiyo inge mopikela tote. Hii pikela to hii.
Lomami
Imo pikela to ile. Yaani kumbe alo.
Majaliwa cheza Emet mwekea kaingiza kupita offside tayari, na wajaribu kupress ile ya kwanza, lakini wanayo kazi. Shimbe Malipo fundi wa kabumbu anamwambia Laurent njoo, wajaweza kupita, anamwekea Saidi Ayubu, anakutana na Ramos na amecheza foul tayari
Dale bek. Bakoma bench yale.
mchezaji Saidi Ayubu
Alo zitafunga.
Bayo zianda balekelele ligi ya map. Eno iliwa tarehe
anawaza tayari pembeni, Ramos ake Maja
Aikwala.
anapiga mpaka na uwanja machenga huyu, anaambia uwanja sitokuacha salama, na sasa ndivyo sivyo.
No.
Mpira ni dhambi brother, ukiangalia wachezaji wa Korea wanavyocheza mpira ni hatari kweli kweli.
Amo bula le ba lucha.
Wanaanza tayari ake cheza Baka Saidi Fundi, mali anaenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni ya kurusha kwa timu ya Mumbai City.
Rela
Ake Celeste, huyu Celeste
Oh no.
hanasahau kwamba mkono una sehemu ambazo ukicheza unakuwa unadaka.
Bila adeze ini iye o mampela.
Na waza Baka Lumami Lamek fundi Lamek anawadanganya vizuri, wakubali weka katikati kule
Eyo no mazo ocho tambo a boxing
Kangeta Emet
na shwa ya tambo a box ya.
anawaza pembeni Emedi Benoit kutana na Bia Onda anakata umeme vizuri na mpira umezama nje.
Beno asanga.
Mpira kuja kwa timu ya LS Sport. Benoit
Basonge.
rusha kwa Emedi anaokoa jahazi tayari Sahidi cheza ake Lomamei Samuel.
Ibashilano.
Mamei Samuel anamwekea kwa cheza kupita Abubakari, lakini Demani Silezi cheza vizuri Baka, mali mezama nje tena, na chari refari anasema ongeze muda wa ziada. Shimbe Malipo fundi wa kabumbu cheza ake katikati ya uwanja Lumami Samuel Zimeongeza dakika 7 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo. Cheza ndivyo sivyo, Lumame Samuel anamchezea Baka Mazambi, lakini vitani kinachoua ni silaha wala sio mtu.
Gezali koko.
Na kuna mtu anaonyeshwa kadi nyekundu moja kwa moja. Ni nani? Kuna mtu anaonyeshwa kadi nyekundu moja kwa moja. Ni nani?
Waya kwa ruji.
Waumia.
Subiri tuone.
Ola pibora ala ruji. Manga ushikato ana. Wale balwazi bashitiyenje.
Aliyeonyesha kadi nyekundu ni nani?
Otu waumizwa. Vile wakambi vile. Ishalo pipa yake ala. Ni wapipa.
Ya kuambiwa usiingie kamwe, atakuwa na maneno ambayo labda atakuwa aliyasema ya utovu wa nidhamu, kwa sababu Afrika kadi nyingi nyekundu zinatoka mdomoni wala sio mguuni. Charlie Bisimwa, Abubakari Emedi Bisimwa, Charlie
Yeko unge. Ile ya ukumana ile mbarume ile.
Ramos Maja anakumbuka enzi za Dinho, mchezaji Majaliwa huyu alijaribu kucheza mpira lakini kana ndivyo sivyo, cheza foul Tai Lame Keten kimchezea Maja, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Elo ya kwanza.
Shambulia.
Wanaanza Samuel Lumame, Abubakari cheza pembeni vizuri. Majaliwa anakuja kuongeza nguvu. Huyu ni mchezaji ambaye endapo angeanza kwenye wachezaji wale 11 ambao walianza angekuwa na mchango mkubwa zaidi, lakini inaonekana hakufanya vizuri kwenye mazoezi huyu mpaka amekuwa mchezaji mbadala hivi. Walikuwa na mchezaji ambaye ametoka Pemba, amepanda ndege mbili, kapanda ndege ya kwanza kutoka Unguja kwenda uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere Dar es Salaam, lakini ndege ya pili ametua uwanja wa Kigoma na akapanda Saratoga mpaka UNHCR pale akasaini kwa makazi na akasema ni mchezaji wa kulipwa na amekula dollars kutoka timu ya Elo ya kwanza Sports. Na hakuwa peke yake, Jacob Charles alikuwa na ndugu wa damu Zuberi Ismail. Anacheza boli katikati kule, cheza ndivyo sivyo, off target. Kwa cheza vizuri sana Abubakari Lobonga Huseni. Mashabiki wanamwambia lala lala, ana relax kweli. Anaanza katikati ya uwanja, cheza kule Laurent Bulambo, Celestin anacheza kupita Benoit Makia Celestin, lakini anacheza tena Byaunda, cheza ndivyo sivyo, Charlie Abubakari Etienne Said Laurent Bulambo. Golikipa anatuliza presha ya mashabiki, wana akiba ya mabao mawili, lakini pia wamebaki mtu 10 uwanjani timu ya Mumbai City.
Amoleka duere.
Kuna mchezaji yupo chini wa timu ya Mumbai City
Tempela mobono. Ala ala makabanga
na atakuwa ni mchezaji Shimbe huyu Malipo.
Lazima Unaosajili bila malengo. Ile alaba
Chukua mpira ule na show iendelee.
Basonga na residence.
Hussein Lubunga, Lora Bulambo, Majaliwa, cheza vizuri sana Majaliwa, Said Shali na kucheza nje. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya LS Sport. Leo Mamei Samuel, Majaliwa, Mamei Samuel tena anagongwa doba Lamek, cheza vizuri sana Skudu.
Kudu. Kuma ndamu kukwela.
Emedi cheza Lomami tena Skudu, Marco Dubela. Na tayari dakika 90 za mchezo wa ufunguzi huu wa ligi ya Shabani Cup utakuwa umetamatika kwa matokeo ya 2-0 kwa faida ya timu ya Mumbai City, leo ya kwanza 0. Mimi ni Captain Eli Milagoso na nilikuwa nakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Bunagana. Mfungaji wa bao la kwanza unaambiwa unaitwa na shirikisho, mchezaji Saidi Ayubu. Kutakuwa kuna jambo. Matangazo.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.